Karibu mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu. Jina langu ni Mwalimu Charles Paul Kabankila, mwalimu ninayefundisha somo la biology na chemistry katika shule ya secondary Kazima iliyoko mkoa wa Tabora. Leo nitakwenda kukuelekeza namna gani ya kufanya dissection ya mnyama mdogo, na hapa tunamzungumzia rati ambaye kwa Kiingereza anajulikana hivyo, lakini pia kwa Kiswahili tunamuita panya. Lengo, tutakwenda kutumia lugha mbili, Kiingereza na Kiswahili, lakini kwa sehemu kubwa ya majaribio yetu tutakwenda kutumia lugha ya Kiswahili ili mtazamaji uweze kufahamu hatua kwa hatua namna gani ya kuweza kumpasua panya bila shida yoyote. Lakini kabla tujaanza kufanya jaribio letu la upasuaji, hapa itabidi nikuelekeze vifaa tutakwenda kuvitumia kimoja baada ya kingine na jinsi gani na kazi yake. Kifaa cha kwanza ambacho unapaswa kuwa nacho katika swala zima katika dissection yetu ni hiki kitu hiki. Kifaa hiki kinaitwa dissection tray au dissection dish. Kifaa hichi kimetengenezwa kwa material ya plastiki kama unavyoona, na ndani yake kuna nta. Ndani kuna nta. Nta hii ni kwa ajili ya kuweza kunasa pini. Tutakapokuwa tunafanya dissection, basi tutatumia pini, na pini hizo tunaweza tukazichomeka hapa ndani humu katika yule specimen, na hivyo zitaweza kumshikilia vizuri asiweze kufanyaje kutetereka, na hivyo ukafanya upasuaji wako vizuri bila shida. Lakini pia tutatumia kifaa kingine. Kifaa kingine tutakachotumia ni hiki ambacho tunakiita dissection kit. Dissection kit. Kifaa hiki kimejaa na kimebeba vifaa vingine vidogo vidogo, na sio vyote tutakwenda kuvitumia, lakini baadhi tutakwenda kuvitumia baadhi ya hivyo vifaa katika jaribio letu la leo. Sasa kwa ndani humu vifaa ambavyo tutakwenda kuvitumia, kifaa cha kwanza tutakwenda kukitumia, unaweza ukatazama mpenzi mtazamaji, kuna vifaa baadhi ya hivyo. Unaweza ukaona kuna kifaa kama hiki tutakwenda kutumia, ambacho kifaa hiki tunakiita forceps. Forceps hii tutaitumia pale kushikizia ngozi ya specimen au ya huyu panya kwa ajili ya kunyanyulia ngozi kabla hatujaanza kuikata. Lakini pia tutatumia kifaa kingine. Kifaa hiki kinaitwa mkasi. Unaweza ukaona ni mkasi mdogo mdogo ambao mkasi huu tutatumia kwenda kukatia ngozi. Sawa? Lakini pia tutakwenda kutumia vifaa vinginevyo. Kwa mfano tutakuwa na pini ndogo ndogo, kuna pini kubwa pamoja na tupini tudogo tudogo. Sawa, vipini vidogo vidogo. Vyote tutakwenda kuvitumia katika experiment yetu au katika jaribio letu hili la kupasua huyu panya. Lengo hasa la kupasua panya huyu ni kwenda kuona zile structure au mifumo ya ndani ya huyu kiumbe. Lakini pia tutakwenda kutumia kifaa kingine ambao tuna container. Container letu hili container ni mahususi kwa ajili ya kuwekea chemical, ambayo chemical hii tutaitumia kwa ajili ya kumzoofisha kiumbe wetu ambaye ni panya ili asiweze kuleta vurugu wakati tunamfanyia upasuaji. Ni kama vile wewe unapokuwa umeenda hospitali, unapochomwa ile sindano ya kukudhoofisha ile, sawa, ili usisikie maumivu, sindano ya ganzi, basi huyu yeye tunamwekea chloroform ili aweze kupoteza ule uwezo wake na kuweza kumpasua pasipokuwa na shida yoyote. Na hivyo kemiko yetu ni hii. Hii ni kemiko ambayo tutakwenda kuitumia. Kemiko hii inaitwa chloroform. Chloroform ndio itakuwa kemiko ambayo itakwenda kumfanya huyu, kumzoofisha huyu panya asiweze kuleta vurugu. Hivyo mpenzi mtazamaji, baada ya kuonyesha baadhi ya vifaa tutakwenda kuvitumia, sasa tuangalie kiumbe wetu. Kiumbe huyu tutakwenda kumpasua akiwa bado mzima kabisa, lakini mara baada ya kumweka katika kemikali hii, basi atazoofika na kupoteza uwezo wa kuleta vurugu, na hivyo tutampasua pasipokuwa na shida yoyote. So you are warmly welcome, karibuni sana, mnifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Tunakwenda kumchukua huyu kiumbe kutoka katika sehemu ambayo tulikuwa tumemhifadhi humu, lakini unabidi umchukue kwa uangalifu wakati fulani wao wanakuwa wanang'ata, kwa hiyo utamchukua kwa uangalifu kabisa akiwa bado mzima. Unaweza ukaona kiumbe huyu bado ni mzima na anasumbua kabisa, anaweza akakung'ata. Kwa hiyo umchukue kwa umakini kidogo. Baada ya hapo sasa unamweka katika container letu lenye kemikali. Kama unavyoona, ukishamweka atafanya vurugu kidogo tu, lakini kwa sababu hii kemikali ni kali, kemikali imeshamlewesha. Umeona eh?
Bado hapa anafurukuta furukuta, lakini baada ya dakika 5 tu atakuwa amefanyaje? Amekwisha poteza kabisa fahamu zake, na hivyo yuko tayari kwa ajili ya kumfanyia majaribio. Unaweza ukaona hapo bado anafurukuta kwa mbali kabisa, lakini hapo unaweza ukaona mtazamaji, panya wetu sasa yuko tayari. Unaweza kumwangalia hapo kwa ndani ya dakika 5 anakuwa tayari kabisa, amekwisha poteza uwezo wake. Hatua inayofuata ni kumchukua panya wetu kutoka katika kontena ambapo tayari amekwisha poteza fahamu. Tunamchukua na kumweka katika dissection dish letu. Basi unamweka, na unapomweka juu unamlaza, lakini unamlaza chali, unamlaza chali. Kumchukua panya wetu na kumlaza katika dissection tray au dissection dish kama unavyoona. Hatua inayofuata ni kumpini kwa kutumia pini huyu panya wetu. Unampini miguu ya mbele, then unakuja unampini na miguu ya nyuma kwanza, ndio hatua inayofuata. Kwa hiyo utampini kama unavyoona, utapini mguu wa mbele, unaona, utaipini miguu ya mbele, unaweza ukaona ukishaipini miguu ya mbele hivyo, unaipini tena miguu ya nyuma. Kama unapini zile fupi fupi inakuwa nzuri zaidi. Utapini mguu wa nyuma, utapini mguu wa nyuma tena. Baada ya kupini mguu ya nyuma na ya mbele, kinachofuata, hatua inayofuata, chukua forceps yako, chukua forceps yako. Ukishachukua forceps yako, anza kunyenyua ngozi sehemu ya katikati, uinyenyue kama unavyoona, nainyenyua. Lengo la kuinyenyua ngozi hii nipate niweze kuiachanisha kwa ndani kati yenyewe na ngozi ya mwili, kati ngozi ya nje na ngozi ya mwili kwa ndani, yani body wall and this outer skin. Baada ya kuinyenyua hivi, basi nitachukua mkasi wangu, nikiwa nimetumia forceps kunyenyua ngozi ya juu, na kisha nitachukua mkasi, nitakata sehemu ya katikati ili kutengeneza ka upenyo kidogo. Kama unavyoona kuna kaupenyo hapa ambako kameonekana. Baada ya hapo sasa nitaanza kukata kwa kutumia mkasi kuelekea mbele taratibu, nikikata hii ngozi ya juu. Nakata kuelekea mbele mpaka chini ya karibu na lips ya huyu panya. Hapo ndo nitakapoishia kwa kukata ngozi ya juu. Lakini pia nitaanza kukata kwa kuelekea tena nyuma taratibu. Kwa kwenda nyuma nitakata mpaka karibia na sehemu ya kiume ya huyu panya, kwa sababu panya huyu ni wa kiume, ambao tunasema katika near to the around to the penis. Kama unavyoona nimekata kuelekea mbele. Baada ya kukata Kufungua kidogo, nimekata ngozi ya juu kuelekea mbele mpaka hapa chini ya lips, karibu na lips ya chini. Then kwa nyuma nikakata ngozi hii mpaka maeneo ya sehemu ya uume au katika penis ya huyu panya, kwa sababu panya huyu ni wa kiume. You can see this is the penis. Hii ni sehemu ya kiume ya huyu panya. Baada ya kukata ngozi hii, nitakata tena kwa kufuata miguu ya mbele. Nitaikata ngozi kufuata miguu ya mbele ili kupata nafasi au kurahisisha kazi ya kuweza kuichuna ngozi hii. Alafu then nitakuja kufuata mguu wa mbele wa kulia baada ya kushoto, na yenyewe nitakata taratibu. Kumbuka nakata ngozi ya juu kabisa. Baada ya hapo nitakuja kukata tena kwa chini. Nitanyenyua hii ngozi kwa chini na kisha ngozi hii na yenyewe nitaikata kuelekea mguu wa nyuma kwa upande wa kushoto kwangu mimi, kama unavyoona. Alafu pia nitaikata ngozi hii tena kwa kuelekea upande wa kulia kufuata mguu wa nyuma kulia, unavyoona. Baada ya hapo sasa nitaanza kuichuna ngozi hii, na unaweza ukatumia kifaa kingine ambacho sikukitaja hapo mwanzo kwa ajili ya kuchuna, au ukatumia vidole. Kifaa hicho kinaitwa scalpel. Kifaa chenyewe hiki hapa. Hiki kifaa unaweza kutumia kwa ajili ya kuchunia au ukatumia vidole moja kwa moja kwa ajili ya kuchuna. Na hapa tumia forceps, tabana upande huu, taibana ngozi taratibu na kuanza kuichuna. Unaweza ukaona unavyochunwa hii ngozi. Baada ya kuwa umeichuna kwa kiwango kikubwa mpaka chini karibia na mgongo kabisa, basi unaweza ukaivuta ngozi hii sasa na ukaweza ukaipini kwa nyuma pembeni, ukaiwekea pini. Ukachukua pini ndogo tu kama hii, then ukaivuta ngozi hii kwa uzuri kabisa, then ukaiwekea pini, ukaipini hapo pini ya kwanza. Tena ukachukua pini ya pili ukaivuta tena kwa chini ngozi hii pia ukapini tena hivyo. Unaweza ukaona sasa tayari umeweza kutenganisha hapo hivi. Then utakuja upande wa kushoto tena utafanya hatua zile zile kama ulivyofanya huku kwa kuivuta ngozi na kuichuna.
Ukaona kumebakia, umeweza kuipata ile internal abdomen au ukapata tumbo na mwili wote ukaanza kuonekana kwa ndani. Ukaivuta ngozi hii tena, then ukaweka pini na huku pia ukaweka pini. Hapo sasa utakuwa umeweza kudissect au kuchana ile ngozi ya kwanza ya juu kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kuchana hii, lakini haina maana sana kwa sababu huku hatuangalii chochote, tunachoangalia sisi ni eneo la katikati kuona hizi structure za ndani. Sawa? Baada ya hatua hiyo sasa, hatua inayofuata ni utatumia tena kifaa hiki ambacho kinaitwa forceps kwenda kukata sasa ile body wall au ngozi sasa ile ya mwili ambayo unaweza ukaiona hii ngozi yetu sasa, kwenda kuikata katikati na yenyewe.